Na mtazamaji, wakazi wa Mombasa wanaitaka serikali ya kaunti kutumia pesa zilizokuwa zimetengwa mvua ya El-Nino kujenga miundo msingi thabiti mbali na kuchimba mitaro ya kupitisha maji taka ili kukabiliana na mafuriko. Haya yanajiri baada ya kaunti hiyo kujenga madaraja katika maeneo ya Mombasa kufuatia tahadhari iliyokuwa imetolewa kuhusu mvua hiyo. Katika baadhi ya maeneo ya Mombasa, mvua iliyonyesha siku mbili zilizopita imepelekea mmomonyoko wa udongo, hali ambayo wenyeji wanasema ni hatari kwa usalama wa watoto wao.
Ningeomba pia wazidi kuendelea kwa sababu bado hili bonde bado la panuka. Pale tumetengezewa ni njia, lakini kuna sehemu zingine tuko na majumba bado linatusongelea ambapo ni shida na tuko na watoto.
Nikiangalia hii bonde iko hapa nyuma yetu, bado kukinyesha bado kuna maji, alafu kuna maji inatoka ile side ya juu inakuja imetiririka pale, unapata maji machafu, mengine machafu sana kutoka ule upande wa juu, lakini yote lazima ikuje wapi? Ikuje hapa bondeni. So unapata wale watoto wanacheza pale, watoto kucheza pale, maji ni machafu nini nini. Alafu ukiangalia hii bonde bado inaendelea ikiongezeka juu ya ile mvua, mmomonyoko wa ardhi, unaona.
Tunaomba kwamba ufanye hizo miradi vile ulikuwa umepanga kwamba kuzifanya, hata kama hakuna El-Nino, hata hakuna nini, tunasema kwamba utumalizie hizo miradi.